Hakuna kitu ambacho Diamond Platnumz huenda alikosea sana kama pale ambapo aliamua kumwacha Zari the Boss Lady mwaka 2018 pale 2019. Watu wengi wanasema kwamba hii ni mistake ambayo Diamond Platnumz atakuja kujutia miaka mbeleni, lakini pia hadi sasa hivi inaonekana kwamba Diamond Platnumz anajutia mpaka kesho, kwa sababu sasa hivi hata Diamond Platnumz akisema warudiane na Zari itakuwa ni ngumu tayari, kwa sababu Zari pamoja na Shakibu wamefunga ndoa. Hivyo sasa hivi tunavyoongea Zari ni mke wa mtu. Sasa kuna kitu ambacho kimetokea na watu wengi wanasema Diamond Platnumz atakesha, atatafuta kila kukicha, lakini kamwe hauwezi kuja kupata mwanamke mwenye sifa au mwenye vigezo kama vya Zari the Boss Lady. Na Zari ni mwanamke wa pekee sana kwa sababu Diamond Platnumz amedate na wanawake wengi sana baada tu ya kuachana na Zari, lakini Watanzania akili yao yote bado hipo kwa Zari the Boss Lady. Sasa kuna kitu kimoja ambacho kimetokea leo moja kwa moja kutoka South Africa, nyumbani kwa Zari the Boss Lady, na watu wengi wanasema Diamond Platnumz, hizi ni moments na hivi ni vitu ambavyo Diamond lazima aje kuvimisi kutoka kwa Zari the Boss Lady. Kwanza kabisa kuna hii video inamuonesha Zari akiwa na familia yake pale wanafungua zawadi ambayo Zari amepokea moja kwa moja kutoka Netflix. Kama ambavyo unajua, Zari ni moja kati ya watu ambao wameparticipate kwenye documentary hii ya Netflix, lakini pia watu wengi wanasema kwamba Zari sasa hivi ni kama mtu mwenye furaha sana. Sasa kuna hii video ambayo ameposti Zari akiwa anafungua hizo zawadi za hapa na pale pale, na anaonekana ni mtu mwenye furaha sana, anacheka sana. Pale chini kwenye comment ambazo nimepitia, watu wengi wanasema jamani, toka tumfahamu Zari the Boss Lady. Na asilimia kubwa ya watu wengi wamemjua Zari kwenye miaka 2016 hivi 17, 15. Watu wengi wanasema kwamba toka tumfahamu Zari the Boss Lady, hata siku moja hatujawahi kumkuta Zari akiwa amenuna, hatujawahi kumkuta Zari akiwa hana mudi nzuri. Mara nyingi sana Zari ni mtu ambaye ana vibe, mara nyingi sana Zari ni mtu ambaye anacheza na kucheka na familia yake. Watu wanasema kupata mwanamke wa aina hii inakuwaga ni ngumu sana, kwa sababu sasa hivi wanawake wengi waliojaa, unashangaa asubuhi mtu amenuna, anakuwa hana mzuka kabisa na vitu kama hivyo. Wanasema hivi ni vitu vya tofauti kabisa kutoka kwa Zari. Japokuwa haya ni maisha ambayo Zari anaonesha mitandaoni, lakini huenda hata kwenye uhalisia yupo hivyo hivyo. Kumkuta Zari amenuna inaonekana ni jambo gumu sana, na hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanasema jamani, hata siku moja tangu tumfahamu Zari ni zaidi ya miaka 5, miaka 6 hadi sasa hivi, lakini kamwe hatujawahi kumkuta Zari akiwa amenuna, hatujawahi kumkuta Zari akiwa hana mudi nzuri. Kila muda ukimwona Zari ni mtu ambaye anaenjoy na anafurahi. Watu wengi wanasema Diamond Platnumz ilibidi aweze kupata mwanamke kama huyu, huenda hata muziki wake ungekuwa unafika mbali zaidi, kwa sababu Zari kila muda alikuwa na vibe nzuri na vitu kama hivyo. Hata kipindi kile ambacho Diamond alikuwa na Zari walikuwa ni watu ambao wanacheka muda wote na wanaenjoy muda wote, lakini sasa hivi Diamond Platnumz ndo hivyo anaendelea na maisha yake, lakini pia Zari ndo hivyo anaendelea na maisha yake ya usingo, lakini bado anaonekana ni mtu mwenye furaha, ni mtu ambaye ana vibe na ni mtu ambaye anapendeza kwelikweli. Basi hapo chini tukutane, utaandika komenti yako kuhusiana na issue nzima ya Zari the Boss Lady, kucheka muda wote, kuwa na furaha muda wote. Watu wengi wanasema kwamba huyu mwanamke ni mwanamke wa ajabu sana. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.